Mmoja wa waathiriwa wa shambulio la tindikali amefichua jinsi watalii walivyokuwa wakimpiga picha wakati alipojaribu kuosha tindikali usoni mwake na kupiga kelele akiomba msaada. Katie G kutoka London mwenye umri wa miaka 29 alikuwa na miaka 18 tu na alikuwa akifanya kazi ya kujitolea katika shule moja Zanzibar mnamo mwaka 2013 wakati yeye na rafiki yake Christy Trump walipomwagiwa tindikali kwenye shambulio la ghafla na lisilo na sababu lililofanywa na wanaume wawili waliokuwa kwenye pikipiki. Upande wa kulia wa uso na mwili wa Katie uliteketezwa huku sikio lake la kulia likibaki likiwa limejikunja. Katika miaka 5 ya kwanza baada ya shambulio hilo, Katie alifanyiwa upasuaji mara 70. Nyingi kati ya hizo zilikuwa ni upasuaji wa kuchukua ngozi wa saa 12. Na mnamo mwaka 2018 alipewa sikio jipya la kulia. Katie sasa mwenye umri wa miaka 29 alitumia TikTok kuzungumzia shambulio hilo na masaibu aliyokumbana nayo mpaka akarudishwa Uingereza. Katika video iliyowekwa kwenye jukwaa hilo, Katie alisema, "Nilikuwa njiani kwenda kupata chakula cha jioni wakati wanaume wawili waliponipita na kunimwagia tindikali upande wa kulia wa mwili wangu na kuondoka mara moja. Hii iliniacha na majeraha ya moto kwa asilimia 35 na kuingia na kutoka hospitalini kwa miaka na miaka baadaye." Akikumbuka wakati baada ya shambulio hilo, Katie alisema, "Kwa hiyo nikakimbilia moja kwa moja bafuni nikipiga kelele nikiomba msaada, na wanandoa mmoja Nadi na Sam walinisaidia na kuleta chupa nyingi za maji. Wenyeji na watalii wengi walikuwa wakinitazama nje ya bafu na baadhi yao walikuwa wakipiga picha na mambo mengine, hivyo Nadi alikuwa akinifunika. Baada ya kujiosha kwa muda chini ya mvua, tulienda hospitali ya kwanza. Hospitali hii iliyoko Stone Town ilikuwa mbaya sana. Kulikuwa na wafanyakazi wachache sana. Hapo nilikuwa nikijimwagia maji ya chumvi ya kuua vijidudu. Kisha yakawa yameisha na hakuna maji ya bomba. Hatua iliyofuata ilikuwa kupata maji ya bomba mara moja. Na hospitali iliyofuata bora ilikuwa Dar es Salaam, ambayo iko Tanzania bara na njia pekee ya kufika huko ni kwa ndege. Tunakwenda moja kwa moja kwenye hospitali iliyoko karibu, na nikaishia kutumia maji yanayotiririka ya nje ya bwawa la kuogelea. Kwa masaa kadhaa nilikuwa nimesimama chini ya maji ya baridi sana." Aliendelea. "Kwa kweli sikuwa nimevaa nguo yoyote kwa sababu zilikuwa zote zimeteketezwa. Ninatetemeka sana na kila mtu anasema anahitaji kuingia ndani. Na baada ya mipango mingi tukiwa njiani kwenda hospitali kuu ya Dar es Salaam, tunapata gari la wagonjwa, tunaenda moja kwa moja kwenye njia ya kurukia ndege na tunaingia kwenye ndege. Tulipokuwa Dar es Salaam nilikuwa natapika vibaya njiani. Nitakuachia maelezo mengine, lakini ilikuwa hali mbaya sana." Akizungumza uzoefu wake katika hospitali ya pili, Katie alisema, "Ilikuwa na utulivu zaidi na nilikuwa na dawa nyingi za maumivu. Kisha kupitia bima tuliambiwa kuwa tunaweza kuingia kwenye ndege ya matibabu kurudi Uingereza. Niliingia moja kwa moja kwenye gari la wagonjwa. Katika ndege ya matibabu kulikuwa na madaktari wawili nami, na mara tu tulipoingia niliwaambia, tafadhali nipeni dawa niweke usingizini. Sitaki kuwa macho kwa safari yote hii." Kwa gari la wagonjwa na mama yangu na yeyote aliyekuwa kwenye njia ya kurukia ndege, tulienda moja kwa moja kwenye hospitali ya Chelsea na Westminster ambapo nililazwa. Katika miaka 3 ya kwanza baada ya shambulio hilo, Katie alilazimika kuvaa barakoa ya plastiki na suti ya kubana mwili kwa saa 23 kwa siku. Mnamo mwaka 2018 alipata sikio jipya la kulia lililotengenezwa kutoka kwenye tishu za ubavu wake mmoja. Wahalifu ambao walitumia tindikali kutoka kwenye betri ya gari hawajawahi kutambulika. Katika miaka ya mwanzo sikutoka sana, Katie aliwahi kuiambia Mail on Sunday. Sikuwa na ujasiri wowote, watu walikuwa wakinitazama na hilo linakufanya uhisi kuwa mbaya na tofauti kama kitu cha ajabu. Nimepiga hatua kubwa. Sikuwa na ujasiri wowote, watu walikuwa wakinitazama Na hilo linakufanya uhisi kuwa mbaya na tofauti, kama kitu cha ajabu. Nimepiga hatua kubwa. Katie alihitimu kutoka chuo kikuu cha Nottingham mwaka 2017, lakini alikuta mwaka uliofuata wa shambulio hilo kuwa mgumu zaidi, alisema. Lakini alikuta mwaka uliofuata wa shambulio hilo kuwa mgumu zaidi, alisema. Makovu hujikunja, hapo ndipo makovu yanapokuwa mekundu sana na yenye uvimbe. Nilikuwa na barakoa ya kuvaa kwa muda mwingi wa siku. Katie hatimaye alipata sikio lake kurekebishwa mnamo mwaka 2015 kwa kutumia gegedu kutoka kwenye mbavu zake na ngozi kutoka kwenye kichwa chake. Alisema, nilifanyiwa upasuaji mwingi, niliwekwa kope mpya, sikuwahi kuwa na sikio kwa zaidi ya miaka 3. Rekebisho hilo lilinifanya nihisi kawaida. Nilikuwa naonekana zaidi kama mimi mwenyewe. Alitumia miaka michache ya kwanza baada ya shambulio hilo akiwa hajisikii vizuri na muonekano wake mpya, lakini sasa amepata ujasiri na makovu yake. Katie ambaye ana uzoefu katika mali isiyohamishika, yani real estate, alisema, nakumbuka nikiwa nje kwa chakula cha mchana na nikakutana na dada wa rafiki yangu na hakunitambua. Sasa kama mtu anataka kutazama, nitamtazama moja kwa moja na kumfanya ahisi kutokuwa na raha. Sina aibu tena, niko kwenye hali nzuri ninayoonyesha kuwa nina ujasiri na makovu yangu. Mhalifu ambaye alitabasamu kabla ya kumwagia Katie tindikali hajawahi kukamatwa kwa shambulio hilo katika mji mkuu wa Stone Town. Katie alisema, bado ni kitu ninachokifikiria kila siku, kila wakati ninapotazama kwenye kioo naweza kuona. Bado ni kitu kinachonigusa kila wakati. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 29 sasa ameanza kusimulia hadithi yake kwenye TikTok ili kuwasaidia wengine kuwa na ujasiri wa mwili na kutoa dondoo zake kama vile vipodozi bora kwa ngozi yenye makovu. Katie alisema, ninataka kuwa mtu anayejiamini kwa mwili wake na makovu yake. Ilichukua muda kwa Katie kupata ujasiri wa kuchumbiwa tena, lakini sasa yuko kwenye uhusiano na Michael mwenye umri wa miaka 29. Alisema, ilichukua muda kugundua kuwa watu wanaweza kunipenda. Yeye ni mzuri sana na ni mpole sana. Atanipongeza kila wakati hata kama naonekana mbaya. Video yake imepata comments nyingi ikiwemo mmoja aliyesema, Mungu awabariki Nadine na Sam. Kwa kweli pole sana kwa haya yaliyokukuta. Ni jambo lisilowezekana, mwingine aliandika. Ni jambo lisilowezekana, mwingine aliandika. Mwingine aliongeza kwa kusema kuwa pole sana mpenzi, ni viumbe viovu jinsi gani dunia hii ilivyo. Ulikuwa mrembo kabla na sasa. Wa nne alisema, pole sana kwa yaliyokupata, ni jambo ovu sana. Wewe ni mrembo na mwenye nguvu. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
On my way out for dinner, two men drove past and threw acid on my right-hand side and drove off straight away. This left me with 35% burns, then in and out of hospital for years and years after. So I run straight away to a bathroom. I'm screaming my head off, asking for help. And then a couple, Nadine and Sam, came to help me and brought a bunch of bottled water. Like loads of locals and tourists like just watching me outside the bathroom. And like some of them were like taking photos and things. So Nadine was like basically shielding me. After a while of washing myself in the shower, we go to the first hospital. This hospital in Stone Town is honestly a complete shit show. Hardly any staff working there. There I'm like dousing myself with saline, which is basically disinfectant salty water. Then run out of saline and there's no running water. Next port of call is to get running water straight away. And the next best hospital is in Dar es Salaam, which is in mainland Tanzania, and the only way to get there is to fly. When we head straight to a hotel, which is really nearby, I ended up using their poolside shower. A good few hours I was standing under these freezing cold showers. The hours in the morning, I'm obviously not wearing any clothes because they'd all been burned off. I'm shaking uncontrollably and everyone's like, okay, she needs to go inside and get... And with a lot of coordination later, we are on our way to the main hospital in Dar es Salaam. We get an ambulance, we go straight to the runway and we get on the airplane. As we land in Dar es Salaam, I am projectile vomiting on the runway. I'll spare you the rest of the details, but it was honestly just a shit show.
I was a lot calmer. I had so many painkillers. And then through insurance, we are then told we can get on a medical aeroplane back to the UK. Getting straight in an ambulance on the medical aeroplane, there's two doctors with me. And as soon as we get on, I say to them, like, please just give me drugs, knock me out. I don't want to be awake for any of this journey. Met with an ambulance and my mum and whoever on the runway, straight to Chelsea Westminster Hospital, where I was an inpatient there.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Mwafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.